Mtangazaji mwenzangu kupitia lugha ya ishara ni Meresha Owiti. Baada ya kuchelewesha kwa takriban miezi mitatu, hatimaye serikali imefungua tovuti ya taasisi ya kuteua na kuwapa nafasi wanafunzi kwenye vyuo vikuu na vyuo vya anuai hapa nchini ili kuwaruhusu wanafunzi ambao waliofanya mtihani wa KCSE mwaka jana kufanya uteuzi wa kozi ambazo wangependa kusomea kwenye vyuo vikuu, vyuo vya kati na vile vile vyuo vya anuai. Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu amesema kwamba wanafunzi wote ambao waliopata alama ya C ile chanya na zaidi ya watapata nafasi katika vyuo vikuu vya umma na binafsi ambavyo viko hapa nchini. Wanafunzi nao waliopata alama ya C peke yake kurudi chini wakipata nafasi katika vyuo vya kati na vile vya kiufundi. Mwanahabari Shadrack Miti na taarifa zaidi.
Hatimaye serikali imefungua rasmi tovuti ya taasisi ya kuteua na kuwatia wanafunzi kwenye vyuo vikuu na vyuo vya kati KUCCPS ili kutoa nafasi kwa wanafunzi waliofanya mtihani wa KCSE mwaka jana kuteua kozi wangependa kusomea na vyuo ambavyo wangependa kujiunga navyo kwa mujibu wa hitimu zao na gharama ya kozi. Wanafunzi watakaojiunga na vyuo vikuu mwezi Septemba ni kundi la kwanza chini ya mpango mpya wa ufadhili wa elimu ya vyuo vikuu uliozinduliwa na serikali hivi majuzi.
I will therefore to inform all the 173,127 candidates who attained the minimum university entry grade of C+ in the 2022 KCSE examination that they qualify to be placed to degree programs. Those with the C plain and below will be absorbed in TVET institutions across the country.
Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu amesema kwa kuzingatia agizo lake Rais, taasisi ya KUCCPS itahitajika kuchapisha kozi zote na gharama yazo kwenye tovuti yake ili kutoa fursa kwa wanafunzi kufanya uteuzi kwa kuzingatia gharama na uwezo wao kifedha.
The Kenya Universities and Colleges Central Placement Service will publish the total fees details of all programs in universities, colleges, national polytechnics, and other TVET institutions to guide students in making choices based on the income levels of their households, programs of study, and the institution they wish to join.
Wanafunzi hao watateua kozi wanazotaka kusomea kutoka vyuo vikuu vya umma 39, vyuo vikuu vya binafsi 33, vyuo vitatu vya walimu wa sekondari na vyuo vingine 205 vya anuai na ufundi. Kati ya wanafunzi 869,782 waliofanya mtihani wa KCSE mwaka jana, 173,137 walifuzu kujiunga na vyuo vikuu baada ya kupata alama ya C+ na zaidi. Aidha, wapo wanafunzi wengine wasiopungua 600,000 waliopata alama ya C plain kurudi chini watakaojiunga na vyuo anuai na vile vya ufundi.
And of course, that does not stop one, even if he or she has a C plus, a B, or even an A, from joining a TVET institution if he also so wishes, because last year, the year 2021, there are those who qualified with a C plus and above, and they chose to join our TVET institutions as opposed to joining universities.
Ili kufanikisha mchakato huo, taasisi ya KUCCPS itashirikiana na vituo vya huduma kote nchini ili kuwezesha wanafunzi kufanya uteuzi wao pasi na matatizo. Tayari taasisi hiyo imetoa mafunzo kwa maafisa katika vituo vya huduma vipatavyo 52 kote nchini ili kuwasaidia wanafunzi watakaovitembelea vituo hivyo wakihitaji msaada. Aidha, baadhi ya maafisa wa KUCCPS watatumwa katika vyuo mbalimbali katika kila kaunti ili kutoa msaada kwa wazazi na wanafunzi watakapokuwa wakifanya uteuzi wao. Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu ameuagiza usimamizi wa KUCCPS kuendesha kampeni kabambe kwa kutoa hamasa kwa umma ili kuhakikisha kwamba wanafunzi hawakosei kwenye shughuli nzima ya kuteua kozi na vyuo. Shadrack Miti, KTN News.